Bwana, vitu kwa ushahidi kama ambavyo unafahamu wewe ambaye unatamani kutazama mechi zote za mpira wa miguu na michezo mbalimbali, labda ligi ya NBC, ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Ulaya, ligi ya Uingereza, Bundesliga, ligi ya Italia na ligi zote duniani, basi usihangaike kutumia gharama kubwa sana ili hali hupati kile ambacho unakihitaji. Sisi hapa tupo kwa ajili yako. Kwa shilingi 5,000 tu ndani ya mwezi mmoja unaweza ukatazama mechi zote zote duniani pasina hata kuwa na mashaka. Lakini pia nikukumbushe, kupitia shilingi 5,000 hiyo hiyo utaenjoy tamthilia na vitu kadha wa kadha. Shilingi 10,000 ni miezi miwili, 5,000 ni mwezi mmoja. Kwa nambari za simu ili utupate tukuhudumie kwa uzuri zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu WhatsApp 06 59 38 70 69. Utatupata kwa uzuri zaidi na huduma zetu ni chap na haraka.
E bwana, swala la dabi ya Kariakoo limeanza kuvuta taswira yake au kuleta taswira yake, kama ambavyo unakumbuka kwamba iliwahi kutokea pia Machi 8 ambapo Young Africans alikuwa mwenyeji wa mchezo Simba Sports Club kaenda kufanya mazoezi yake ya mwisho na akazuiliwa, akasema sichezi dabi. Sasa hii inaweza ikajitokeza kwa namna ambavyo huu mvutano umefika ni kwenye kiwango ambacho tunasema ni maximum level of protesting, yani mgomo ambao ni hatari, kwa sababu Young Africans ni timu mwenyeji. Kila mmoja anafahamu kwamba Young Africans ni timu mwenyeji wa mchezo, lakini pia kila mmoja anafahamu kwamba timu mwenyeji pia ana majukumu ya kupanga mechi yake ya nyumbani aichezee wapi. Sasa baada ya Young Africans kuondolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, unakumbuka walitangaza pale pale kwamba mechi yetu sisi na Simba Sports Club tutaicheza katika uwanja wa New Amaan Complex, lakini mwenyekiti wa bodi ya ligi Bwana Karim Boimanda alikanusha na kusema kwamba mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ndio ambao inafahamika hivyo na ndiko ambako walipanga. Kwa hiyo Young Africans waje na vipengele vyao, but now ni kwamba Young Africans watapewa adhabu sasa kwa namna ambavyo wamekuwa wakipusha ajenda ambazo muda mwingine sio za maana. Lakini niseme tu kwamba Young Africans wao kwao wanapendelea sana dabi za namna hii, yani mechi za migomo na mambo kadha wa kadha, kesi za hapa na pale ndiyo nyumbani. Sasa moja kwa moja bodi ya ligi wao wameshasema na TFF pia limeshasema kwamba tunachofahamu ni kwamba mchezo wa dabi utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi hatufahamu hicho ambacho Young Africans mnakizungumzia au hicho ambacho Young Africans mnakisemea kuhusiana na kupigwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Sasa moja kwa moja Engineer Hersi Said pamoja na bodi Young Africans wao wakiwa tayari, nadhani ni swala ambalo walidiscuss tangu pale kwanza kucheza mind game kwamba kuondoa ile trendi za kufungwa kimataifa. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza tension ambayo itawasaidia wao kwenye michuano mengine. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa ni msaada pia kwa Young Africans kwenye kuondoa zile pressure ambazo zinaendelea au trend ambayo inaendelea wao kufungwa kimataifa. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza hiyo trend nyingine ili watu wasiwe bize na kuzungumzia masuala ya kupoteza michuano ya CAF. Mimi nadhani ni hivyo, lakini kama ni kweli wamedhamiria, basi swala linaweza likawa la moto kweli kweli, na linaweza likabeba taswira nyingine kabisa ya soka letu, kwa sababu mwaka jana kuna jambo ambalo halikukaa sawa kabisa. Taswira ya mpira wa Afrika hasa Tanzania ilibadilika baada ya Young Africans pia kugomea dabi ya Kariakoo ile Machi 25 ambayo ilikuwa imepangwa, ilikuwa Machi 15 ambayo ilikuwa imepangwa na bodi ya ligi baada ya ile Machi 8 ilivyokata.